Bwana, karibu sana mdau wa Zaro Media katika channel yako pendwa. Kama ilivyokuahidi wiki iliyopita kwamba leo nitazungumzia maisha ya wachezaji wa Simba hasa kwenye kipengele cha mikoko, yani namaanisha ndinga zao, yani magari ambao wao wana drive. Sasa bila kupoteza wakati nitakuonyesha tu baadhi ya wachezaji wa Simba na magari ambayo wao wanayamiliki hapa town. Bila kupoteza wakati tuanze na Gadiel Michael Kamagi. Bwana, beki wa Simba huyu hapa, yeye anamiliki Crown Athletic nyeusi. Dukani bei yake ukikadiria hii hapa kwa sasa bei yake ni ya moto milioni 17, 14, 16 unaweza ukaipata gari hii hapa. Huyo ni Gadiel Michael Kamagi. Manula huyo hapa. Manula yeye anamiliki Harrier ambayo ni toleo la mwaka 2001 na hisi ambayo ni Harrier nyeusi. Bei yake ni kama milioni 27 hivi, unaweza ukaipata maeneo ya sokoni. Ukija kwa Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Bwana huyu kwa Tanzania anasukuma Crown nyeusi ya milioni 19, lakini kwa Zambia bwana anasukuma gari kali sana, Range Rover Sports nyeusi. Bwana bei yake inatisha kweli kweli. Kama unavyoweza kuiona hapo ameiandika Triple C, ameweka C3 na 17 jezi ambayo anaitumia huku Tanzania, Range Rover Sports. Ogopa sana mtu akiandika hivyo. Bwana ukija kwa Captain John Bocco, yeye pia ana drive Harrier nyeusi. Hana mambo mengi Captain John Bocco. Alivyokuwa Azam alikuwa anamiliki gari nyingine, lakini kwa hapa Simba naona ana roll sana na hii Harrier nyeusi. Meddie Kagere Terminator MK14. Bwana huyu hapa hajakaa kinyonge, ana drive BMW. Aha. Bwana huyu hapa ni mpenda magari bwana. Tuachane naye, twende kwa Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin bwana yeye ana gari mbili. Gari nyekundu unayoiona hapo, hii ni gari ambayo amempa mke wake, lakini yeye binafsi mtaani ana roll na hii hapa IST nyeusi. Ndio mara nyingi ukiweza kumuona Mzamiru Yassin basi anapenda sana kutulia kwenye hii ndinga IST nyeusi, na sijajua kwa nini, au labda kwa sababu IST hazili sana mafuta, you never know, ila yeye mara nyingi huwa na gari mbili ambazo zinafahamika, IST na gari ile nyingine nyekundu ndogo ambayo amemzawadia mke wake. Kwa upande wa Jonas Mkude, yeye ana drive mkoko huu hapa. Hii hapa ni Harrier nyeusi kama ilivyo kwa Aishi Manula pamoja na John Raphael Bocco. Pia Jonas Mkude ukimkuta katika maeneo yake ya kujidai anakula raba, na mara nyingi anapenda sana kuvaa vipensi. Ukimkuta kwenye jeans na suruali ni mara chache sana, lakini muda mwingi anapenda sana vipensi. Hivyo utamkuta na kipensi chake na raba, lakini bila kusahau mkoko wake Harrier nyeusi utauona pale kwa pembeni. Bwana Zindwe Mohamed Hussein beki huyu wa Simba. Aha, huyu hapa jamaa yeye bwana ana drive Crown Athletic nyeusi. Mara nyingi anapenda sana kuficha maisha yake na hasa alipooa gari yake hii imekuwa ni nadra sana kuonekana, lakini inafahamika kwamba anamiliki Crown kama unavyoona hiyo nembo ya Crown hapo. Sasa tunafuata kwa Dilunga, HD huyu hapa Hassan Dilunga. Bwana yeye ana gari mbili. Gari ya kwanza ambayo anapenda sana kutumia ni IST, lakini gari ambayo akiibeba familia yake huwa anapenda kutumia Crown nyeupe. Hivyo kwa habari ambazo tunazofahamu ni kwamba HD Hassan Dilunga yana gari mbili, yani ile Crown nyeupe ambayo mara nyingi anapenda kutumia na familia, lakini ile IST ambayo yeye anapenda kununua nalo peke yake. Rally Bwalya Magician left footer. Huyu hapa bwana yeye ana gari mbili. Gari yake ya kwanza ni hii hapa Nadia ambayo mara nyingi tunapenda kumuona nayo hapa Tanzania. Lakini pia gari yake ya pili kwa hapa hapa Tanzania anatumia hii Nissan, zinaitwa Nissan Dualis. Gari maarufu kwa sasa. Kwa Zambia bado hatujapata taarifa za gari ambayo anaitumia. Tunakuja kwa Pascal Wawa, beki mwenye ndevu nyingi sana kama Rick Ross. Bwana yeye anatumia gari mbili. Gari yake ya kwanza ni Brevis, gari yake ya pili ni hii hapa Nissan X-Trail nyekundu. Huyo ni wao bwana. Joash Onyango Ochieng. Bwana huyu hapa anatumia Crown ya rangi ya silver. Aha, na huyu hapa hajakaa kinyonge na watu wengi wanapenda kumuona kama babu, lakini ni wataarifu ya kuwa huyu sio babu, huyu hapa ni kijana kabisa na umri wake bado ni mchanga. Hivyo ukimkuta maeneo yake ya kujidai huwezi mjua kwa sababu anakula vitu vyake. Pembeni utaiona ile pale Crown yake rangi ya silver. Bwana anafuata Tadeo Lwanga engineer huyu. Bwana huyu kwenye suala la magari yuko vizuri kwa sababu kule kwa Uganda ana drive Mercedes Benz. Bana. Umeona eh? Sasa huyu ana gari mbili kule Uganda, ana Mercedes Benz ya kwanza kama unavyoona kuiona hapo kwa namba za BUBK, ina maana namba za Uganda. Gari yake ya pili ni Harrier nyeupe, lakini zote hizi gari mbili zipo Uganda. Kwa Tanzania hapa bado hatujapata data Ana drive mkoko wa aina gani, kwa sababu alipofika tu aliweza kupewa gari na klabu yake ya Simba. Mtu ambaye anafuata kwa sasa ni Mugalu Chris Mushimba. Huyu hapa jamani, msiri kweli kweli. Lakini kamera zetu zilifanikiwa kumnasa siku moja akiwa na Nissan X-Trail maeneo fulani hivi ya kujidai kama unavyoiona kwa mbali. Basi huo ndio mkoko ambao ana drive Chris Mushimba Mugalu. Sasa ni zamu ya Bernard Morrison. Bwana, huyu hapa mzee wa kukera kwa hapa Tanzania anamiliki gari moja na kule kwao na gari nyingine kali sana. Kwa hapa Tanzania anamiliki Brevis. Mara nyingi tukimwona overall katika mitaa ya Dar es Salaam utamkuta na hii hapa Brevis rangi ya silver. Lakini balaa la Morrison ukienda kule kwao ndio amefanya kufuru kubwa na miliki Audi new model, na cha ajabu zaidi hatumii plate number za nchi, anatumia jina lake Efua Morrison. Kwenye sehemu ya plate number pale ndio ameweka jina lake. Sasa kitendo hichi unaruhusiwa kufanya nchi yoyote, lakini bidi ulipie fedha nyingi sana kwa mwaka kuweka jina lako badala ya plate number. Hivyo Morrison bwana, kwa kule kwao wanamiliki gari kali na huko anamiliki gari ya kawaida tu aina ya Brevis. Hivyo yeye tunafahamu kwamba ana gari mbili, yani hapa Tanzania Brevis na kule kwao anamiliki Audi. Bwana, mtu anayefuata ni beki huyu wa Simba Kennedy Juma. Yeye hana makuzi, hana makuu, hana mambo mengi, anamiliki zake Crown nyeusi. Mara nyingi ukimuona Kennedy Juma maeneo fulani vya kujidai, maeneo ya mchanga mwingi kuweza kujaza vigimbi, mara nyingi pembeni unakuta mipaki huwa hapa mkoko wake Crown Athletic nyeusi, na mara nyingi hata akienda kwa washikaji mara nyingi anawapa hayo washikaji pembeni, utakuta mipaki Crown yake nyeusi. Sio mtu mwenye mambo mengi sana. Bwana, mtu mwingine anayefuata ilibidi awe Sakho, lakini sasa Sakho amekuja juzi Simba, maisha yake ameweka siri sana, mpaka sasa hatujafahamu anamiliki gari ya aina gani. Bwana, hii hapa ni Zaro Media, na kama nikukumbusha, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii hapa, tukufanya kitu kimoja tu ambacho ni rahisi sana. Kubonyeza tu alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, utabonyeza pia, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa, updates na info ambazo sisi tutaziweka kwenye hii channel. Lakini pia nafahamu kwamba leo nimezungumzia maisha ya wachezaji wa klabu ya Simba. Basi video inayofuata nitaelezea maisha ya ndani kabisa ya wachezaji wa Yanga, kuanzia nyumba zao, kuanzia familia zao, kila kitu nitakiweka wazi. Hivyo sitakuweza kubonyeza alama nyekundu kwa sababu utapitwa. Usipobonyeza alama nyekundu utapitwa na mengi. Hivyo mimi kwa leo naishia hapa, nikutakie kila la heri katika mambo yako yanaendelea. That's all about and I'm done.